كان النبي صلى الله عليه وسلم يبشر أصحابه بقدوم شهر رمضان. Moja ya utaratibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwapa bishara, anawapa bishara njema masahaba zake kwa kuja mwezi wa Ramadhani, akiwaambia atakum ramadhanu shahrun mubarakun faradallahu alaykum siyamahu, umekujieni mwezi wa Ramadhani, shahrun mubarakun, mwezi ulio na baraka nyingi, faradallahu alaykum siyamahu, amefaradhisha Allah juu yenu umati Muhammad kuufunga huo mwezi wa Ramadhani. Hii ni bishara njema ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa masahaba zake. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullah, wakati anaizungumza hadithi hii asema, warada ani salafi annahum kanu yuhanniuna ba'dahum, ay yuhanniu ba'dhum ba'dha fi dukhuli Ramadhan. Sema imepokelewa kutoka kwa wema waliotangulia kwamba wao walikuwa wakipeana bishara, wakipeana pongezi, baadhi yao kuwapa pongezi baadhi nyingine kwa kule kuja mwezi wa Ramadhani. Fayuqalu shahrun mubarak, ikawa wanaambiana shahrun mubarak, mwezi wenye baraka umetujia, au barakallahu laka fi shahr, au wakawa wanaambiana Allah akubariki katika mwezi wako. Wanaombeana dua hii kwamba Allah subhanahu wa ta'ala akubariki wewe ndugu yangu katika huu mwezi wa Ramadhani, uweze kufikia yale malengo yanayokusudiwa katika mwezi huo. Kwa maneno haya na sisi tunapeana bishara, na iliyokuwa sunna ndiyo kufanya hivyo, kuombeana dua kwa kufika huu mwezi, ikiwa tutawafikishwa tukawa tuko hai mpaka ukawa ni wenye kuandama, basi watu wapeane bishara, waombeane baraka kwa kule kufika huu mwezi wa Ramadhani. Lakini katika mambo ya msingi ni wewe kuweka azma, kukusudia, kunuia kwa moyo wako kabla hata hujafika mwezi wa Ramadhani. Nuia kukithirisha na kufanya khairi mbalimbali katika mwezi wa Ramadhani. Kuwa na nia nzuri, nuia kuhifadhi sala za faradhi kwa jamaa, tena nuia kutokukosa takbira ya kuhirimia sala kwenye kila sala, iwe ndo nia yako. Nuia wewe kusoma Qur'ani kwa wingi, nuia kusali sala ya tarawih bila ya kukosa. Kuwa na nia kwamba utafanya hivyo mwanzo wa mwezi mpaka mwisho. Weka nia ya kutoa sadaka kwa wingi, hata kama hivi sasa ukijisachi mfukoni huna pesa, weka nia kwamba utatoa sadaka sana. Bali weka nia ya kufuturisha wafungaji, kwa mimi nitawafuturisha wenye kufunga kwa kadiri ya vile nitakavyoweza, nitafanya kwa wingi. Weka hiyo nia, hiyo ni nia ya kheri, inaweza ikawa sababu ukafunguliwa milango mingi katika kufanya hizo kheri, na kama hukufunguliwa basi utalipwa kwa nia yako. Nuia kutubia tauba ya kweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba mimi natubia kwa Allah, ukweli wa kutubia. Nuia nia hiyo iliyokuwa njema, bali weka nia ya kuwa siku yako asilimia kubwa itaishia msikitini. Weka nia ya kuulazimu msikiti, kwa mimi nitakuwa nakaa msikitini kwa wingi, na nikitoka nitatoka kwa jambo la msingi ambalo halina budi. Hiyo ndio iwe nia yako. Ikiwa tutakuwa na nia hizi, basi ni wazi kuwa tutaweza kufanikiwa biidhnillah, na kama hatukufanya yote ambayo tumenuia kwa nyoyo zetu, tutakuwa ni wenye kulipwa kwa nia zetu kwa yale ambayo tutakuwa tumeyakusudia.